Hello guys, hello guys. I hope you're doing fine. I hope everything is doing well. First of all, welcome to my YouTube channel. Kama wewe ni mgeni kama kawaida na huja subscribe kwa YouTube channel, like, comment and subscribe to this YouTube channel before we continue watching what is inside this video guys. First of all guys, mimi nakuja na kama mambo imetendeka vizuri, wacha tuseme imetendeka vizuri. Kama mtu amefanya good job, let's congratulate that person, amefanya kazi mzuri kabisa. That's why mi nasema, narudia tena, DCI Fred, DCI Fred, you have done a very great job and you are still doing a great job. Endelea na huo moyo kabisa kabisa. Kupitia kwako tunaona mambo mengi sana ambayo yalikuwa hidden, ambayo yanakuja kukuwa revealed, mambo ambayo yana mafunzo mengi tu kabisa. Na by the way, iko na mafunzo mengi tu kabisa na inafundisha tu kabisa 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 kabisa, na umefanya vizuri sana kushikilia Senior Dave katika hizi njia zote. So saizi ninaona this guy ambaye anaitwa Kevo, Kevo Illuminati guy, Kevo Illuminati guy, this guy inafaa angaliwe kabisa, inafaa angaliwe kabisa kabisa kabisa. And before niingie hapo, sijui kama guys mumegundua this guy Kito, Kito ni jamaa ambaye anajielewa kabisa kabisa. I have seen this na ni vizuri pia niseme Kito umefanya kazi mzuri pia, na we ni jamaa ambaye pia ni msikivu, unasikia na unatenda kulingana vile umeweza kuelezewa. Nimekuwa nikikufuatilia keenly, naona chenye unafanya vizuri sana kwa umakini, Na umeshamjua na umesha kwa hizi siku kidogo kidogo zenye mmekuwa na DCI Fred, already ushasoma DCI Fred venye anataka na vile anataka ufanye, so haupotei njia, hapana, unafuata exactly vile unataka, vile DCI Fred anataka ufanye. So nimeona you are a very good person to work with DCI Fred. Keep it up, keep it up, keep it up, eh? Keep it up, shikilia tu hapo kabisa. Na Senior Dave, thank you so much and you are doing a very great job. Nimeona pia umerudi kwa kazi with more effort, shikilia tu hapo kabisa. Lakini kuna mahali nimeona DCI Fred amekutoa kale ka kikombe ka damu karibu, sijui kama ulikuwa unataka kukunywa hiyo damu ama namna gani, eh? Nashindwe kabisa katika jina la Yesu Kristo, kama ulikuwa unataka kunywa hiyo kikombe. Niliona ulikwenda kutoka kwa meza pale, DCI Fred akakunyang'anya hiyo kikombe akaweka hapo kando. Nilikuwa nimestuka, huyu ni Senior Dave anachukua kikombe ya damu anataka kukunywa. Eh? Hajui ni damu ya nini anataka kukunywa. Eh? Ati ndio onekane sasa wamekuja kushika. Sasa unajua by the way, ukitaka kushika mwizi, lazima utumie mwizi mwingine na pia ujifanye wewe ni mkora ndio uweze kumshika. So ile design yenye DCI Fred amekuwa akitumia na yenye walitumia kutoka pale mwanzo, it was a very good design. Zile tactics zenye ametumia manze, mpaka hata mimi mwenyewe nikafurahia, nikafurahia mpaka mna Google jina lenye mtatumia la Illuminati, vile watu wa Illuminati wanaitananga, eh? Brotherhood. Wanasikia hiyo majina mpaka nasikia nimecheka tu mimi mwenyewe. By the way, ni vizuri kutumia tactics zenye unajua hizi tactics ikizitumia zitakuja kunisaidia, and hizo zenye mlitumia ni vizuri tu kabisa. You are DCI Fred, you are a very intelligent man. A very intelligent man. Hiyo kazi inakufit na Mungu azidi kukubariki sana kwa hiyo kazi. Mimi nazidi kukuombea mambo yako yote ikuwe sawa kabisa, na kwa hiyo kazi yako, na kila wakati nakuombeanga mpaka mambo na promotion. Na guys, niliwaambianga gari, mkumbuke gari ya DCI Fred bado iko. Hakuna mwenye anasahau, msijifanye mmesahau. So hiyo bado mchango bado mnaendelea nayo. So guys, I was telling you something. Hizo tactics zenye DCI Fred amezitumia, na mmeona vile amejaribu kuingiza mpaka jamaa box pale, mpaka jamaa akafikiria these are my people, hawa ni wajamaa kweli wenye my workmate, wenye tunakunywa damu na wao. Na mmeona jamaa kwanza amepatwa akiwa kwa hata si kwa bed, ni kwa kiti na msichana mdogo, msichana wa form 3.
DCI Fred, you used a very good tactic ya jamaa hangejua chenye kinaendelea, na at least hiyo tactic kwanza imekuelekeza direct, jamaa akakuelezea yeye ni nani, akakuelezea yeye ni nani na anafanyanga nini. Hata si ati kusukumwa, yeye mwenyewe anasema tu mpaka unamuingiza box tu paka mwenyewe akaingia box, anasema yeye ni nani, anafanyanga nini, eh? Alafu mpaka njia anapotea njia kidogo, kasichana kanafanya kama kurukia. Na mjue huyu jamaa alikuwa amefunika mpaka kasichana macho, amekafunika haka kasichana na Illuminati kabisa, mpaka kasichana kakwa kanajielewa, kwa sababu hata ile damu yenye iko kwa jamaa hapa hivi kwa mwili kasichana kaioni. Mliona DCI Fred ameiona kuna kitu hapa, na kina seniordave wameona kuna damu hapa, lakini kasichana kaoni kama kuna nini, kama kuna damu hapa. Kanaulizwa hiyo nini, asema hakuna kitu, hakuna kitu iko hapo. Yani kamefunikwa kabisa, ile giza iko kwa macho ya kasichana, kamefunikwa na kamekuwa kakitumiwa vibaya kabisa. Hiyo muda yenye wamejuana na huyu jamaa kamekuwa kakitumika vibaya kabisa kabisa kabisa. Na hii njia yenye DCI Fred ametumia, kama hangetumia hiyo njia, huyu jamaa sijui kama angemwambia yeye ni nani, na sijui kama pia angeweza kumwelezea kiundani ile kazi yenye anafanyanga, na hata hangejua kama wanajuana na True K hata kidogo, na J hangejua kama wanajuana. Unaona? So huyu jamaa ametumia, DCI Fred ametumia njia mzuri kabisa mpaka akaweza kuwin mambo ya huyu jamaa yote, na akajua kila kitu chenye anafanyanga. And that's the only way yenye ingetumika hapo kujua exactly chenye jamaa anafanya na mambo yote yenye inafanyika. That's why mnaona hiyo njia, kwa hiyo njia walimkuta, by the way walimpata abruptly, hakuwa amejipanga lolote. Kwa hivyo hata kama ni kitu kama message kwa simu hangeweza kudelete, kwa sababu hata hakuwa anajua hawa ni akina nani, hakuwa anajua ni akina nani, hmm? Hakuwa anajua akina. Ndio sababu nilikuwa nawaambia huyu jamaa anaitwa Junior, kwa unaona anasema ni rafiki yake karibu wa karibu. Junior ni rafiki ya Kevo wa karibu, na Kevo ndiye amesema ni rafiki yake wa karibu wa chanda na pete kabisa. So these people have been doing this thing together. Wamekuwa wakikunywa damu pamoja, wamekuwa wakisacrifice watu pamoja ili wapate pesa nyingi, pesa nyingi, kwa sababu hata Kevo ameseviwa na aka kasichana ati mapesa kwa simu. Imagine mtu akikusave mapesa zinakuja tu zenyewe, zina flow zenyewe zenyewe za Illuminati. Na kasichana kanajifanya ati akajui kama Kevo ako Illuminati, and yet Kevo wakati wanatextiana text zinasema vizuri sana. Kwa hivyo ni kamefunikwa macho mpaka yani akili pia imeharibiwa. Vitu zingine yani kanafanya without even knowing. Unaona? But sasa za mwizi ni 40 na zijawahi pita hapo. Za mwizi ni 40 na zikishafika zimefika, hata ufanye namna gani haziwezi kupita hapo. Ile kitu yenye iko hapa mumeona guys, na ni vizuri pia tuseme ukweli yenye iko. Huyu msichana kuna uwezekano mkubwa zaidi amekuwa akitumika kwa njia kubwa zaidi kutafuta watu wengine wanaletwa, na wakishaletwa, kwa sababu anafunikwa macho, wanatumiwa venye wanatumiwa, wengine wanauawa ama wanatolewa vitu zenye zinatolewa na mambo ya Illuminati na nini kama hizo, then zinaenda zinauzwa. Mnaona? So ni kama huyu msichana amekuwa akitumika kwa muda mrefu kabisa, na ni vizuri pia DCI Fred, you continue with your investigation, eh? You continue with your investigation kwa sababu mumeona hizo message venye zimesoma mpaka mwingine ameshapatikana, mwenye ameshatolewa mpaka kidney, umeona pale kwa choo. Sasa kama huyu amepatikana hapo, ni wangapi ambao wamekuwa wakifanyiwa hivyo? Either wanaenda kutupwa ama wanapelekwa kwenye wanapelekwa. Inaonekana kuna watu wengi sana ambao wamekuwa wakifanyiwa hivyo na huyu jamaa na grupu, si huyu jamaa na grupu ya huyu jamaa Kevo, grupu yake yote mpaka hata huyo Junior na wengine wengi ambao wamekuwa wakifanyika hivyo. First of all, tunashukuru sana, at least imeshajulikana na vile imejulikana hivi, at least inasimamisha mambo mengine isiendelee zaidi ya hapo.
Kwa ikishajulikana mambo mengi inasimama sasa, haitajulikana mambo mengi haitaweza kutokea zaidi ya hapo. And that is very very good. Eh? I really appreciate for that. So team Senior Dave, nyinyi wote akina DCI Fred, you have done a very great job. Na mshikilie hapo. Nataka chenye mtafanya, you try your best. Cause mimi kwa uchunguzi wangu nikiangalia kwa umbali, naona kuna wasichana wengi sana ambao wametumika kwa hiyo njia, wamekuwa sacrificed kwa ajili ya pesa na hawa wajamaa. Na huyu msichana muweze kumwangalia kabisa kabisa, cause alikuwa anaelekea pia yeye kusacrificiwa. Kama imefika mahali haoni ya kwamba jamaa ako na damu kwa mwili, imepakwa hapo, iko tu inaonekana hapo, lakini msichana haioni. Ni kuonyesha ya kwamba huyo amemfunika macho, na hiyo ndio njia moja ambayo jamaa amekuwa akitumia ili huyu msichana akishafunikwa macho hivyo, anaenda anafanya chenye anafanya, kama ni hizo makidney anatoa kidney venye anatoa, anafanya nini, vitu kama hizo zinaenda zinapelekwa kwenye zitapelekwa. Akishampoteza akili hivyo, msichana anakosa kujielewa. Akikosa kujielewa, anafanya chenye anafanya. So the only thing yenye iko hapa, huyu jamaa achunguzwe kabisa, na ikiwezekana ataje watu wote wenye wanakuanga involved kwa hii maneno, hii shughuli ya Illuminati, awataje wote one by one, one by one, one by one. Na akishawataja, you people you make sure mumeweza kutembelea hawa watu mwangalie, kwa sababu kama huyu mmepata huyu mwili ikiwa kwa hiyo nyumba na wale wengine iko namna gani? Ndio sababu nasikia watu wamepotea, eh? Watu wamepotea, watu wamepotea. Msichana kama huyu ameingia huko, anaenda na sacrifice mtu wao, familia yao. Na mlisikia hawa watu hawatakangi mtu mwingine kutoka kwa jamii nyingine kutoka nje. Kama wewe ndio umeenda kujoin hapo, unatoa mtu wenyu, si mtu mwingine kutoka pale nje. Unatoa mtu wenyu. So kuna uwezekano mkubwa zaidi hivyo ndio vitu wamekuwa wakifanya. So these people wanafaa waangaliwe kabisa kabisa. Mimi naona kuna watu wengine kando ya hawa wawili wenye tumepata, huyu Shantel na kasichana kingine tumepata kakiwa kumetolewa kidney kakiwa kwa choo. Naona kuna watu wengine, na mimi naona kuna watu wengine kabisa, cause huyu Kevo hafanyi kazi peke yake, ako na maagent wengine, na kukiwa na hawa maagent pia wao wanafanya the same same job ambayo Kevo anafanya, which means the sacrifice bado inaendelea. Kuna uwezekano pia kwa wale wengine pia kuna hizo mavitu ambazo zimekuwa zikifanyika pia hapa kwa Kevo, so they must be followed, pia ziangaliwe na wachunguze kabisa watu, kusikue watu wengine wanapoteza maisha yao kwa njia kama hiyo. Na nataka kuambia kitu kimoja, mkuwe macho sana na hawa watu, na nimefurahia kwa sababu zile tactics zenye mnatumia pia ziko ni za hali ya juu kabisa, ni za hali ya juu. Yaani hata ukiapproach mtu hawezi jua nini unataka kutoka kwake. Yeye jamaa anaona kama wewe ni friend, yani wewe ni workmate, Ni agent tu kama yeye. So you are doing a very great job, na maombi inahitajika kabisa. Mahali kama hapa si pa mchezo. Mahali kama hapa si pa mchezo. Kwanza Senior Dave, nataka kukuambia wewe, kwanza unahitaji maombi kabisa. Utaandikwa na maombi, utaandikwa na maombi kabisa. Niliona ukishika hiyo kikombe ya damu nikaanza kutetemeka. Nikaona kai huyu Senior Dave atakunywa hii kitu. Labda unajua, labda bado mambo haijakuwa mzuri sana kwa upande wa Senior Dave. Anaweza enda hivyo usikie ametandika kikombe hapo. Ai. Lakini that's why DCI Fred alikuwa hapo, alishika hiyo kikombe haraka haraka sana, hata kama hujamaliza kuiinua kutoka pale chini. Nimeona ameishika. Thank you so much, thank you so much guys. Ile kitu nataka kusema guys, mzidi kuweka Mungu mbele katika hii mission. This is a very deadly mission. It is a very deadly and deadly and deadly mission. Si ya kuchezwa nayo. Na guys, mkiwa hapa nyinyi pia tuzidi kuombea hawa watu. Hii ukiona wametoka hivyo, alafu pia kwa giza na nini, hizo vitu zenye wanafanya zote na hizi vitu za hizi watu wenye wanapatana na wao, angalia damu kila mahali. Eh? Hizi maroho zikae mbali kabisa kabisa kabisa, zikae mbali kabisa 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 kabisa. And I pray that the Lord awapiganie tu katika hizi mission zenye mnaenda, kila mahali penye mnapita, Mungu akuwe pamoja na nyinyi. Damu ya mwana Yesu Kristo izidi kuwafunika kabisa kabisa, msipatane na lolote mbaya, msipatane na mabaya, azidi kuwaongoza mkifanya hii kazi, kwa sababu hii ni kazi mzuri, mnaokoa mioyo ya watu wengi kabisa kabisa kabisa. Despite zile mambo ambazo zinakuja mnapatana nazo, Najua hii kazi, by the way, najua hii kazi inakuanga very hard na ni hard tu kabisa, na Mungu azidi kuwa protect na kuwapigania tu kabisa. Ile kitu yenye iko hapo, mweke Mungu mbele katika kila jambo, wekeni Mungu mbele katika kila jambo, because that is the only thing yenye inaweza kuwaokoa na kuwaongoza katika mambo yenye mnafanya. Hebu wacheni niwaambie kitu moja. Vitu zingine kama hizi zenye mnaona zikitokea hazitokei bure. Huyu ni Mungu anafanya kazi pamoja na nyinyi, hazitokei bure, kwa sababu sasa message kama hizo mnaona mmezipata. Kama hamungepatana na message kama hizo, kama labda jamaa angekuwa labda hizo message amezidelete kwa hiyo simu, hamungejua kama kuna jamaa kwa hiyo, kuna mtu mwingine kwa hiyo nyumba, hamungejua kama kuna mtu mwingine kwa hiyo nyumba, kwa hiyo choo. Lakini kupitia kwa hizo message Mungu amewafungulia mkapata hizo message na zikaindicate exactly penye mtu mwingine yako, na hiyo ni kuokoa, mnaenda kuokoa. You have rescued and you are going to rescue many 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 souls. So hiyo roho mkuwe nayo ya kufanya hiyo kazi, na Mungu azidi kukua pia pamoja na nyinyi na azidi kuwafungulia mambo mengine mapya kabisa. Azidi kuwafungulia mambo mengine mapya sana yenye amejificha, yenye amejificha katika kila upande. I know that God is going to do that. God is going to do that. Mungu anaenda kufanya hilo na mambo yote itakuwa shwari tu kabisa. So guys, tuendelee kuombea this group. Mungu azidi kuwa pamoja na wao na azidi kuwafungulia njia, mambo yote ikuwe iko shwari katika jina la Yesu Kristo. Tunaamini ya kwamba hakuna souls zingine zimeangamizwa ama zimeumizwa, hakuna. Tunaamini kabisa kabisa, because these people are very dangerous. They are very dangerous. Si hata nyinyi mmekuwa mkiona venye Kevo amekuwa akifanya fanya hapo. Tufanya fanya tu vitu zingine hapo hivyo, mpaka unaona kweli huyu ni shetani wa kweli kabisa. This is a true devil kabisa, kulingana na zile vitu zenye anafanya fanya hapo. So these people si watu wa kwenda tu hivi rahisi rahisi, si watu wa kwenda rahisi rahisi. Inafaa uende kama umeamini na pia mwenyewe ukuwe uko strong, ya kwamba uko na ujasiri pia, hakuna kurudi nyuma. Unaenda ukijua kwamba this is a deadly mission, I'm going to fight and I'm going to win. I'm going to win because mtu mwenye ameweka mbele Mungu mbele anajuanga each and every fight there must be a win, kwa sababu mwenye amemuongoza si mwanadamu, ni Mungu amemuongoza. So na hakuna kitu ambacho kimewahi shinda Mungu. Shetani hajawahi shinda Mungu. Hata amejaribu kutumia tactics zote, lakini hajawahi hata kufika hata kakwota hata kidogo, kwa sababu Mungu wetu hashindwi hata kidogo. So guys, let's continue praying for these guys as they continue with this mission, a deadly mission. All shall be well, but I'm very happy that mpaka 2K channels ziko zote zimerudi vizuri sana. Tuendelee kushikana hivyo, Mungu awabariki. Kito, thank you so much for the great job you have done. Shikilia tu hapo, endelea kushikilia tu hapo kabisa na usirudi nyuma kabisa hata kidogo. Usirudi nyuma. Nimeona you are a very strong guy. You are a very strong guy na unafuata masharti pia. Unafuata masharti kabisa kabisa kabisa. Na nimeona pia Senior Dave at least umejaribu kufuata pia wewe, si kichwa ngumu yenye ulikuwanga nayo pale nyuma. At least unajaribu kusonga step by step ukibadilisha pole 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 pole. Muendelee hivyo na mambo yote itakuwa shwari, souls nyingi zitakuwa saved na Mungu ataendelea kuwatumikia na I mean, kuwatumia kwa njia kubwa tu kabisa mpaka mambo yote ionekane iko shwari. Otherwise, God bless you so much. Continue with that spirit as we continue praying for you guys. Na kama wewe ni mgeni kwa hii YouTube channel guys, hauja subscribe, make sure you like, comment and subscribe to this YouTube channel. I love you so much and God loves you most. Let's continue praying for these guys as they continue with this deadly mission. Tusiwaachilie, tukuwe pamoja na wao na tuzidi kuwaombea mpaka Mungu azidi kuwapigania na njia zizidi kufunguka na mambo yote ikuwe iko shwari. Zile souls ambazo ziko kidnapped, zimefichwa, ziweze kupatikana zikiwa untouched katika jina la Yesu Kristo. All in all, mimi nawapenda tu sana. Thank you so much guys.